Halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini imetoa wito wa mabadiliko ya dhana kuhusu mbinu za kujaza taarifa za kumbukumbu za ulipaji ushuru. Mkuu wa mahusiano na mawasiliano ya umma wa halmashauri ya KRA Andrew Osiany anasema nchi inaendelea kushuhudia kiwango cha juu cha kupuuzwa kwa sheria licha ya kuwepo kwa zaidi ya Wakenya milioni 20 waliosajiliwa na halmashauri hiyo. Kutokana na hali hiyo, Osiany anasema kwamba KRA imezindua mfumo unaowezesha walipa ushuru kuwasilisha taarifa zao kwa njia rahisi kupitia simu ya mkononi. Msafara wa uhamasisho kuhusu mfumo huo uliopewa jina la Jijue Jibeta ulitua katika maeneo ya Litein, Kipsitet, Kapsoit, mji wa Kericho, Brook na Londiani, ambapo wakazi walishauriwa kuwasilisha taarifa zao za ushuru kabla ya makataa ya mwisho wa mwezi huu kukamilika.
Standing tax liabilities. But also, what Kenyans need to know is that overall in Kenya, we have about 22.1 million PINs. Out of the 22.1 million PINs, 1.1 million are companies, which means about 20 million PINs or thereabout are for individuals, you and I, okay? And out of this number, last year, about 4.7 million filed their returns. This year, we are looking at about 5.7 million people to pay their returns. 30% of the registered taxpayers. So you can see the gap that is there, okay? That PINs are registered, but the people who are actively filing, okay, are 4.7. Actively paying are about 2 point, maybe 2.5 or thereabout million. So we want Kenyans to come out and play their patriotic duty in supporting the economic transformation and emancipation of Kenya right now and even going forward.